Naam, kweli leo Ibrahim Doumbia akatupia goli lake la kichwa. Mimi niliwaambia yule ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo lazima mjue kwamba Ibrahim Doumbia alikuwa anatakiwa muda na muda ndio umepatikana. Leo hii muda umepatikana, Doumbia ametupia goli lake la kwanza katika michuano hii mpaka hivi sasa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tuna mchezaji mzuri, mchezaji mwenye quality. Tutulize pressure, pressure zisiwe nyingi.
Watulize pressure mashabiki wa mnyama.
Mashabiki wa Simba watulize pressure. Wachezaji tuliosajiliwa na Simba Sports Club na uongozi wa Simba Sports Club ni wachezaji wenye quality wa hali ya juu. Wenyewe wanaweza wakasajili mchezaji asiperform, lakini lazima kwanza tujue ni namna gani unaweza ukampa mchezaji muda ili mchezaji aendelee kuperform. Tuache kelele zikawa nyingi kumpoteza mchezaji maboya aliyakuwa tunamweka kwenye antension ambayo ni mbaya.
Kwa hiyo kuna namna fulani ilikuwa inaumiza nyinyi kama mashabiki wa Simba kwa sababu Yanga walikuwa wanazungumza sana.
Mazungumzo ya Yanga ndio yale ambayo yalikuwa yanachochea sisi wana Simba kuendelea kumuona mchezaji wetu si mzuri, lakini leo hii amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji, katupia goli la kideoni, goli zuri, goli la kichwa ambao golikipa hakutegemea kama ule mpira unaweza ukaenda kambani.
Kuna namna hivi leo Simba Sport Club walionyesha kuutaka mchezo dhidi ya Singida Black Star.
Aswa kabisa, kwa sababu kama mwalimu anaamua kupanga fulu mkoko ni kwamba alikuwa na uhitaji mchezo. Kapanga fulu mkoko kana kwamba alikuwa na uhitaji mchezo, na kweli kafanyikiwa kupata mchezo aliokuwa na uhitaji.
Kwa namna
Mmeshinda lakini hamwendi kokote. Hii inadhihirisha kwamba mlikuwa na kikosi dhaifu katika mashindano haya ya Kagame.
Sisi Kagame tulienda kufanya mazoezi, hatukwenda kushindana. Wale waliokuwa wameenda kushindana ndio wale wameshinda mechi zote, ila sisi hatukuenda kushindana. Sisi tulienda kufanya mazoezi na pre-season yetu sisi. Angalia upande wa pili, waulize upande wa pili wako wapi, wanafanyia wapi mazoezi yao. Sisi yameonekana mazoezi yetu ni mazuri, tumetoa suluhu mbili, tumeshinda mchezo mmoja.
Kuna namna hivi hii pre-season ya Simba Sport Club inakupa taswira gani kuelekea michuano kuanza na mchezo wa ngao ya jamii ambao ndio mchezo ambao unasubiria kwa hamu sana na mashabiki wa Simba Sport Club? Na wewe umekitazama kikosi chako ukifanya pre-season kwenye michuano ya Kagame, inakupa taswira gani kuelekea mchezo huo?
Taswira ni nzuri kwa sababu mpaka hivi sasa mchezo ambao tunauangalia kwa jicho la pili ni mchezo wa tarehe 12 ngao ya jamii. Haya mengine yalikuwa ni makolombwezo tu, lakini mchezo mzuri ambao sisi wana Simba na benchi la ufundi linategemea kabisa tarehe 12 ni namna gani tunaenda kwenda kuchukua ngao ya jamii. Hilo tu, hatuna kingine. Matarajio yetu, wachezaji wetu ni wazuri na nina hakika kwamba wachezaji wetu wanaenda kutupa furaha na raha ndani ya Simba Sports Club.
Kuna muda na wakati kikosi chako kutokana na wachezaji ambao walisajiliwa kutokuonyesha kile ambacho kilikuwa watu wanakitarajia. Unafikiri nyinyi mlikuwa mnakwazika namna gani?
Yaani mchezaji kuta kuonyesha makali yake aliyokuwepo, aliyokuwa nayo, aliyotoka nayo kwao. Sawa, tuliko msajili. Sio kwamba mchezaji ni mbaya, mchezaji ni mzuri. Ila combination inayotakiwa ni combination pale, jinsi gani wateja wachezaji wanaweza wakaendana katika pre-season.
Tarehe 12 rasmi mchezo tena pale pale mlipochukulia kikombe cha Muungano tarehe 12 tena pale pale New Amani Zanzibar, mchezo wa ngao ya jamii.
Kama unavyojua kwa Msela, geto la Msela tokaji mtu. Huwezi Geto letu lile.
Ilishakuwa geto lenu lile.
Hawezi kuingia demu wako pale kwenye geto la Msela akatoka salama, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Guantanamo hiyo unazungumzia hapo.
Hiyo ni Guantanamo yao ambayo inaenda kuwafunga wao. Nakwambia pale bora wasingepeleka kule Zanzibar. Madam TFF bodi ya ligi wamepeleka Zanzibar mchezo huu. Kule kule sisi vikombe vyote viwili tumechukulia kule, na hii ya ngao ya jamii tunaenda kuichukulia kule.
Lakini
Na hamna shaka yoyote.
Hatuna shaka yoyote. Naam, hatuna shaka.
Kuna mafana haiwatishi sajili ambazo mfanya Yanga Afrika.
Sajili tunataka tuzione. Kama wamejichimbia chumbani, wanacheza mpira chumbani, wamejichimbia huko chumbani kwao, utawaonaje hao wachezaji?
Tuwaone wachezaji, wasituletee wachezaji wa kwenye video, wachezaji wa kwenye Instagram.
Ndio.
Umeona, sisi hatutaki wachezaji hao ambao unaonyeshwa kwenye Instagram kwamba ni wachezaji wazuri, kumbe sio wazuri. Kwa hiyo wazee wale, kundi la wazee pale da Yanga Africa, kundi la wazee
Wanapika dawa huko.
waje tuje tuwafundishe mpira wa vijana.
Wanapika dozi ya Victown, wamejifungia.
Waje tuwafundishe mpira wa vijana huko Simba Sports Club. Na waambie ukweli, wale wazee wa da Yanga Africa, wale mababu ambao wanakokewa moto leo tarehe 12 waje. Kijana Doumbia ameshaanza kazi yake leo. Elie Mpanzu anaendelea pale alipoachia. Nawaambia ukweli ndio, hatuwezi kukimbia, watakimbia wao.
Msije mkakimbiana hiyo tarehe 12. Maneno yakawa mengi.
Watakimbia wao, sio Simba. Hii Simba ni kubwa, Simba ni babu kubwa, Simba ni giant. Sawa, hatuwezi kuwakimbia kama wale waliokuwa wanasema hatuchezi, hatuchezi. Sisi ni Simba, tunaenda kuwaonyesha kwamba Simba ni nani katika hii nchi, na back to back tunaenda kuchukua kombe hili.
Shukrani.
Asante sana.